Wakati serikali ikisema kuwa imekamilisha usanifu na uandaaji wa vitabu vya zabuni kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maji mkoa mpya wa Songwe, mbunge wa viti maalum CCM Juliana Shonza amesema neno usanifu umekamilika haliwezi kuleta matumaini kwa wakina mama na wananchi wa mkoa huo. Akijibu swali la mbunge huyo lililohoji tatizo la maji na kwamba serikali ina mpango gani wa kuwaondolea adha ya maji wananchi wa mkoa huo, naibu waziri wa maji na umwagiliaji Isaac Kamwelwe anasema.
Katika mpango wa muda mrefu wa uboreshaji wa huduma ya maji safi mkoa wa Songwe, serikali imekamilisha usanifu na uandaaji wa vitabu vya zabuni kwa ajili ya kuboresha huduma ya maji safi katika miji ya mkoa wa Songwe ikiwemo Vwawa ambao ni makao makuu ya mkoa, Itumba, Isongole pamoja na Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea na jitihada za kutafuta fedha za kutekeleza mradi huo kutoka kwa wafadhili mbalimbali. Kwa sasa serikali imewasilisha maombi katika Benki ya Maendeleo ya Ufaransa ya kupata mkopo wa masharti nafuu kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji safi mjini Tunduma. Pia serikali imewasilisha maandiko ya miradi ya maji safi kwa miji ya Vwawa na Tunduma kwenda Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa ajili ya kutafuta fedha za kutekeleza miradi hiyo.
Akiuliza swali la nyongeza, Juliana Shonza anaeleza.
Neno usanifu umekamilika bado haliwezi kuleta matumaini kwa kina mama wa mkoa wa Songwe ambao wanapata shida kubwa sana ya maji. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri aniambie kwamba ni lini mradi huo utaanza katika maeneo hayo. Mkoa wetu wa Songwe ni mkoa mpya, na lengo la kuleta mkoa mpya ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Huduma mojawapo ikiwa ni huduma ya maji, ili wakina mama wale wa mkoa wa Songwe waweze kupata huduma kama inavyostahili. Ukienda Mkwajuni wilaya ya Songwe, ukienda Iyula, ukienda Kamsamba, bado miundombinu ya maji haijakaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kupata jibu la Mheshimiwa Waziri kwamba ni lini serikali itajenga miundombinu mizuri ya maji hasa kwa maeneo ambayo ni ya pembezoni.
Majibu ya swali hilo yakawa hivi.
Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jinsi anavyofuatilia upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wake, na kwa sababu ni Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, nafikiri wananchi hawakupoteza kura zao. Ameniuliza maswali mawili ya nyongeza. Ni lini miradi hii iliyofanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina itaanza? Kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba tayari sasa hivi serikali inafanya majadiliano na wafadhili kwa ajili ya kupata mikopo ya masharti nafuu. Hii miradi ni mikubwa, uwezo wa serikali tunaendelea, lakini bado sio mkubwa sana kwamba tunaweza tukatekeleza miradi mikubwa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.